Cha Patmo, nikaona maono ya Bwana. Sauti yake ilikuwa kama sauti ya maji mengi, nayo inielekeza kwa makanisa saba. Nikaambiwa, andika maneno haya kwa kanisa la Efeso. Bwana akasema, nayajua matendo yako, juhudi zako na uvumilivu wako. Unachukia ovu na unawatambua manabii wa uongo. Lakini nina neno dhidi yako, umewacha upendo wako wa kwanza.
Ee Bwana, ututakase mioyo yetu, turejeshe katika njia zako, usitupishe mbali na uso wako, tuaminifu kama zamani. Ee Bwana, utuokoe na roho ya Yezebeli.
Bwana akasema, unaruhusu Yezebeli, yule mwanamke anayejiita nabii, awafundishe watumishi wangu kuzini rohoni na kula sadaka za sanamu. Nimempa nafasi ya kutubu, lakini hakutaka. Kanisa limechoka na injili za uongo. Wengine wameuza neema kwa fedha, lakini macho ya Mungu yanaona yote. Atawatenga kondoo mbuzi siku ya mwisho.
Tutakase mioyo yetu, turejeshe katika njia zako, usitupishe mbali na uso wako, tuaminifu kama zamani. Ee Bwana, utuokoe na roho Yezebeli.
Wakuu wako wameasi, marafiki wawezi, wote wanapenda rushwa na zawadi. Maskini hawasikilizwi tena, lakini neno la Bwana halitanyamazishwa. Walinzi wa Israeli ni vipofu, ni mbwa wasioweza kubweka, wamelala usingizi wa roho, lakini saa hukumu imekaribia. E kanisa, amka kutoka usingizini, rudia imani ya mababu zako, kumbuka upendo wa kwanza, kwa maana Bwana anakuja upesi.
Bwana, utakase mioyo yetu, turejeshe katika njia zako, usitupishe mbali na uso wako, tuaminifu kama zamani. Ee Bwana, utuokoe na roho Yezebeli.
Tazama nakuja akiwa na taji mikononi mwake, kumlipa kila mtu sawasawa na matendo yake.